Jina naitwa Vanessa Onesmus Palika, nimetokea shule ya wasichana Garijembe iliyopo Mbeya vijijini. Katika siku ya leo Nane Nane tumetembelea banda la Chuo cha Utalii Taifa. Tumefundishwa kozi mbalimbali. Kwa upande wangu nimependa kozi ya utalii. Natamani nikimaliza form 4, napenda nikiweza nitakuja katika kujifunza katika hiki chuo, kwa sababu nilivyofundishwa nimeipenda kozi ya utalii. Pia napenda kutembelea mbuga mbalimbali. Asante.
Na kwa sababu kwa mara ya kwanza naliona na napata taratibu zake zilivyo. Nimefurahishwa sana kwamba ni chuo ambacho kiko wazi kwa ajili ya vijana wetu. Kwa bahati mbaya sana katika mkoa wetu naweza kujieleza kwamba tuko nyuma sana. Hiki ni kitu kigeni. Vijana wachache wanaoelewa habari hizi. Ninakiomba chuo kije kitusaidie, ikiwezekana watuletee taratibu hizi kwenye shule ili vijana wetu wanaosoma kuanzia sasa wapate elimu hii, maana tumekuwa na upungufu mkubwa wa vijana ambao wanaweza wakaelewa masomo haya na kuhitaji kusoma hata kutumika katika sekta hii. Mama yetu katutangaza vizuri, hii tunaita utalii wa roho, sijui tunasema. Sasa huu umetutangaza na kutupanua pakubwa. Tunahitaji, tuna kina Ngosi huko, lakini hatuna watu makini, wasichana kwa wanaume, ambao wanaweza kutubebea watalii na kutufikishia huko ili taifa na sisi pia tukanufaika. Nadhani kwa haya machache ninaomba msaada wenu, msikie kilio chetu na mtusaidie watoto wetu wapate kuangaza na sisi kama wanavyofanya wenzetu wa sehemu zingine.
Makangale almaarufu kama Nane Nane katika maonyesho ya Nane Nane ambayo mwaka 2022 yamefanyikia katika mkoa wa Mbeya. Lakini pia leo tumetembelea mabanda ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini tumefurahi sana kukutana na banda la chuo chetu, Chuo cha Taifa cha Utalii, kwamba nao wameshiriki vyema katika kuitangaza chuo chetu cha Taifa cha Utalii na vitu vyote vinavyopatikana katika chuo chetu. Tunashukuru sana.
Natokea mkoa wa Mbeya, nasoma kidato cha tano katika shule ya sekondari Ulambya inayopatikana hapa Mbeya. Nimebahatika kupita kwenye banda la chuo cha utalii. Nimesikia kuwa katika chuo hicho kumeanzishwa degree. Kwa natarajia nikishamaliza masomo yangu ya kidato cha sita taenda kujiunga katika chuo hicho katika kozi ya degree ya ukarimu.
Kwa sababu tayari nitakuwa na professionalism inayoeleweka vizuri. Lakini kingine ni kuhakikisha inanirahisishia kufanya kazi, kuratibu matukio makubwa ya kimataifa, kwa sababu sina ndoto ya kubaki hapa, nina ndoto ya kuvuka mipaka ya nchi. Navukaje mipaka ya nchi bila elimu? Navukaje mipaka ya nchi bila kujua taratibu zilizopikwa zikapikika? Basi kumbe niseme kwamba nitakapokuwa nimepata elimu kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii, mimi mwenyewe nitaenda kufanya kazi nje ya nchi, nitapata fursa ya kuleta pia wageni kutoka maeneo mbalimbali, pia wageni kutoka taasisi za kimataifa wanaotamani kuratibu matukio mbalimbali ya hapa nchini. Itawarahisishia kunitafuta mimi Madodoso ili niratibu matukio hayo, wao watume tu dola kwenye akaunti, lakini wanakuta kila kitu kimekamilika. Tutembelee na tukachukue kozi mbalimbali katika chuo chetu cha utalii kilichopo Dar es Salaam. Sio uratibu wa matukio tu, lakini kuna mambo mengi. Kuna mtu na ndoto ya kuwa na elimu nzuri ya utalii, chuo chetu cha utalii kipo kwa ajili ya hayo. Lakini pia una ndoto ya kuwa hotelia bora, chuo chetu kipo kwa ajili ya hayo. Una ndoto ya kuwa mpishi bora, chuo chetu kipo kwa ajili ya hayo. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki.